Tunashukuru tumepata nafasi ya kuweza kuja kutembelea kijiji cha Msomera ambako ndipo wataendelea kuhamia wananchi wengine wa Ngorongoro ambao wako tayari kuhama kwa hiari. Kama mnavyofahamu, tulishaendesha zoezi katika awamu ya kwanza kwa ajili ya kuhamisha wananchi waliokuwa wakiishi katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Tulimaliza vizuri katika zoezi la awamu ya kwanza, zaidi ya nyumba 500 ziliweza kujengwa na tuliweza kupata wananchi ambao walihamia katika eneo hili la Msomera. Tumeanza awamu ya pili ya programu hii ya kuhamisha wananchi kwa hiari kutoka eneo la hifadhi ya Ngorongoro tangu mwezi Julai mwaka huu wa 2023 mpaka sasa. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba ikifika Machi mwaka 2024 basi tuweze kuwa tumekamilisha ujenzi wa nyumba takriban 500 kwa hapa Msomera, kwa Saunyi, lakini vile vile kwa Kitwai B upande wa Simanjiro. Tunawashukuru wenzetu wa Jeshi la Kujenga Taifa na Jeshi la Wananchi kupitia SUMA pia kwa namna ambavyo wameendesha zoezi hili mpaka kufikia leo hii zaidi ya nyumba 347 ziko tayari, na tunaamini ndani ya wiki 2 au 3 tutakuwa tumeweza kuwa na nyumba takriban 1000 ambazo ziko tayari. Tumeshajenga katika block A, B, C na D, na tunatarajia ikifika mwisho wa mwezi wa pili basi zaidi ya nyumba 1559 zingine zilizobaki kwa upande wa Msomera ambazo zitafanya jumla kuu ya nyumba 2559 kama ambavyo tumeweza kuingia mkataba na wenzetu wa jeshi waliofanya zoezi hili kwa njia ya operation. Pekee kwa niaba ya serikali na kwa niaba yangu binafsi na uongozi mzima wa Wizara ya Maliasili na Utalii, tuweze kuwashukuru sana wenzetu wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kupitia vikosi vyake mbalimbali. Tumeona hapo wataalamu kwa kweli ambao wamebobea na kwa namna ambavyo wamekuwa na moyo wa kizalendo kama ambavyo wamekuwa na moyo huo siku zote. Lakini pia tunawashukuru wizara zingine zote ambazo nao wameweza kutekeleza mpango kazi vizuri. Kubwa ambacho tumekifanya kwa leo hii ni kuja kuangalia hatua tuliofikia, na kama mnavyofahamu tarehe 29 pia tumeweza pia kufanya zoezi la kuweza kuaga wananchi wenzetu wanaohama kwa ajili ya kuja hapa Msomera, na tunatarajia ikifika Ijumaa wiki hii tarehe 5 baadhi ya kaya ziweze kuanza pia kuja huku. Tuendelee kutoa wito kwa wananchi wote ambao wana nia ya kuweza kuhama kwa hiari, wakati ni sasa. Na tumefurahi kuona kwamba leo hii tumeweza kumtembelea aliyekuwa kiongozi Mheshimiwa Ole Telele ambaye alishahudumu katika serikali kama naibu waziri, lakini vile vile alishahudumu katika chama kama mwenyekiti wa CCM mkoa wa Arusha, lakini pia alihudumu kama mbunge wa jimbo la Ngorongoro. Tumefurahi kuona kwamba yeye mwenyewe ameuishi uongozi kwa mfano, ameweza kutangulia huku na tumeweza kuona namna ambavyo ana furaha, mafanikio ambayo ameyapata mpaka sasa, na tumeendelea kumhakikishia yeye, wengine wote ambao wameshahamia, lakini pia na wale ambao tunawatarajia waweze kuhamia watakaokuja kwa hiari. Tuhakikishie serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan nia yake ni njema kuhakikisha kwamba inaendelea kuboresha maisha ya Watanzania ikiwemo na wananchi wa Ngorongoro.
Nachukua nafasi hii kuhakikishia wananchi walioko Ngorongoro ambao bado hawajafanya uamuzi wa kuhamia kwa kujiandikisha na kuweza kuhama, wachukue nafasi hii sasa kujiandikisha ili waweze kuhamia maeneo ya hapa Msomera pamoja na maeneo mengine. Sisi kama mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunaandalia maeneo mazuri kwa ajili ya maisha yao ambayo yatawawezesha kufanya shughuli nyingine za kiuchumi badala ya maeneo ya Ngorongoro ambapo kuna baadhi ya taratibu ambazo zinazuia hawezi kujiendeleza kiuchumi.
Tuwahakikishie wale wote wanaohamia au wale ambao wamejiandikisha kwa hiari, Handeni iko salama sana, huduma za jamii zote zitapatikana, maisha yao yatakuwa ni bora zaidi, kwa sababu hapa wakija wataweza kumiliki ardhi. Kama tunavyoona tayari wizara imeshamaliza kupima viwanja vyote 5,000, mashamba tunamalizia kuyapima, watakuwa na ekari zao 5. Kwa hiyo watakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kujiendeleza kimaisha.
Kikubwa ni kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu kazi katika eneo hili bado inaendelea na inaonekana kwa macho. Lakini niendelee kutoa wito kwa wenzetu walioko eneo la Ngorongoro kwamba wakati ni huu, wawahi safina kabla haijafungwa, kwa sababu tutumie neema wakati bado ipo. Hii fursa ambayo imetolewa na serikali ni fursa muhimu, na naomba nitoe wito kwa viongozi wa mila muhimu kama Malaigwana waitumie hii nafasi kuelimisha jamii. Jamii ya kifugaji imekuwa jamii ya kuhamahama na kutokuwa na makazi ya kudumu. Mheshimiwa Rais amedhamiria kuweka wafugaji katika hesabu ya taifa, wajulikane, wawe na makazi ya kudumu, wawe na mashamba. Kwa hiyo naomba wenzetu wa kutoka Ngorongoro ambayo wamepata hii fursa waitumie.